Labda kwa utambulisho, wewe ni nani na ni timu gani hii?
Mimi naitwa Coach Masha ama Noel Luganje na mimi ni mkufunzi wa Kilifi All Stars, ambayo hii ni timu inayocheza katikati ya mji wa Kilifi. Uwanja wetu ni Karisa Maitha ama Bukungu, hivyo ndivyo tunavyoita huko.
Mbona Bukhungu? Bukhungu ni maana ni Kakamega, mzee.
Lakini tunatambua pia Kakamega wanainua vipaji na pia hapa napo ni kitovu cha vipaji. So pia sisi tunajiona hapa hii ndo Bukungu yetu.
Coach, unapozungumzia kuhusiana na Kilifi All Stars, vipi changamoto ama ni hatua gani mmepiga sasa? Mnashiriki ligi gani?
Kwa saa hii Kilifi All Stars imeshuka sana daraja. Misimu miwili nyuma tulikuwa tunacheza National League, tulikuwa tunacheza Division 1, lakini ufadhili umekuwa shida. Kama unavyoona facilities zenyewe ni shida, viwanja ni hivi hivi vyetu, si haviko standard nzuri ya kuwa tunaweza tukajivunia. Ukicheza hapa unashindana na kiwanja, unashindana na mahitaji yako baada ya kucheza, so inakuwa vigumu sana kwa kwetu. So imekuwa shida kujisustain kwa league. Saa hii msimu huu tunatazamia kucheza labda ligi ya daraja la pili ya Division 2.
Hii timu imekuwa nao kwa muda gani kufikia sasa, na baadhi ya wachezaji ambao wametoka hapa kujiunga na timu zingine?
Nimekuwa mkufunzi wa Kilifi All Stars kutoka around 2015. Toka timu iko Pro V. Niko hapa, tumecheza hapa sana. Kunao vijana wenye saa hii wanacheza vilabu mbalimbali. Kuna wawili wanachezea saa hii inaitwa Coastal Heroes. Hapo ni wanachezea daraja hiyo ambayo ni National Super League, na kuna mmoja lakini bado ako katika harakati ya kutafuta ya kuweza kupata usajili, lakini very soon itakuwa official, pengine ndo tutaweza kumtaja tuseme huyu kijana tulimpeleka, lakini yeye atakuwa amejiunga na timu ya nje.
Nje ya nchi? Hiyo hongera sana, maanake sio jambo rahisi. Kilifi imetoa watu, nazungumzia Magogo, kipa wa zamani kwa faida ya Kenya Breweries. Na sioni kwa nini mkose kuchipua vipaji katika harakati za kuendelea mchezo wa mpira wa miguu.
Vipaji Kilifi, vipaji viko kwa sababu pengine Kilifi Town saa hii mpira ndo umeshuka, lakini ukitazama ndani ya Kilifi County kuna timu zinacheza Division 1 zikiwa mostly ziko based Malindi. Kuna baadhi ya wachezaji kadha wa kadha wanachezea ligi za juu. Kuna kijana wa kutoka Mnarani tu hapa anachezea Tusker saa hii, Mwenye Kibwana Shami. Kuna vijana wenye wameinukia kutoka Kilifi, ukikumbuka enzi za Modi Mwachiponi, enzi za Omar Mbongi, hao wote ni watu wamekulia na wametokea katika kiwanja hiki. So talent Kilifi iko, labda tuseme ukuzaji, usaidizi wa ukuzaji ndo umekosekana.
Unapotaja Shami Kibwana, amekuwepo Thika United, ameingia kwa sasa yupo Tusker anafunga magoli. Unapomzungumzia Omar Mbongi mwanajeshi huyo, ni baadhi ya watu ambao tumewatangaza katika mchezo wa mpira wa miguu. Na zamani unapotaja tena Malindi, ilikuwa na Alaska ni ya Malindi kipindi hiko. Kwa hiyo kwa ujumla Kilifi ina kipaji, lakini sasa kubwa zaidi ni changamoto. Uwanja huu haupo mbali na serikali ya kaunti, mzee.
Kabisa.
Vipi, mmepeleka taratibu ama proposal kwa wahusika wakuu kwa ajili ya kurahisisha mambo?
Sitaki kuonekana naingilia siasa sana, lakini katika pilka pilka zetu za kutaka uwanja huu uwe utatengezwa ili uwe mzuri zaidi, hatujafaulu kwa sababu kuna wakati kulikuwa hata na tetesi kuwa uwanja huu unataka kufanywa kugeuzwa uwe parking ya county. So hiyo sijui niseme ni ishara kuwa viongozi wa county hawathamini mchezo, ama sijui pengine walikuwa na mipango yenye hata hadi kufikia sasa hatujaiona. Manake kama ilikuwa hii ni iwe parking, mbona basi hawakutuonyesha mahali kwengine kwa kucheza ama hawakutujengea uwanja mwingine mahali kwengine? So Proposal tumekuwa na ushindikizaji mwingi, lakini kila wakati inafika mahali inakosa kupata njia ya kuwa italeta msaada kwa vipaji vyenye tunajaribu kuvilea.
Kwa hiyo changamoto kubwa zaidi ni uwanja. Mbali na uwanja huu na ule uwanja wa Water, uwanja mwingine ambao labda pengine mnaweza kuwa mna inatumika?
Viwanja vingine ni vya shule na viwanja vingine ni vya timu binafsi, pengine mtu amejitolea, amepeana nafasi katika shamba lake, ametaka watu wacheze mpira hapo. Lakini katika mji huu wa Kilifi hapa karibu, viwanja vyenye si vya shule na ni vya public basi ni hiki na kile cha Water.
Kwa hiyo matamanio yako kama mzawa mwenyeji wa kaunti ya Kilifi kuhusiana na masuala ya michezo, ungependa nini hasa kifanyike kwa ajili ya kusaidia ama kurahisisha ukuaji wa vipaji?
Ningetamani watu watambue umuhimu wa sport katika jamii yetu. Michezo ni sehemu kubwa sana katika jamii na unahusisha watu wengi. Iwapo watu watashikilia michezo vizuri, basi kuna watu wengi wataweza kupata njia ya kujikimu. Saa hii kwa mfano football ni kazi. Watu wanalipwa mamilioni kutokana na football. Na ni tamanio Kilifi pia ifikie mahali siku moja watu wawe watapata kitu kutokana na mchezo. Kwa sababu sio kila mtu ni msomi. Wengine wameajaliwa tu katika talanta zao za uchezaji. Mbona mpira usiwalipe? Na hiyo ndo kipaji chao. So ni tamanio langu kubwa sana siku moja sisi kama watu wa Kilifi tutambue sport na tusaidie vijana wetu ili nao wawe wataweza kuibuka. Kama vile ukiangalia watu wa Eldoret wanajivunia ukimbiaji, na ukifika kule utaona facilities, wako na viwanja, wako na mahali kwa mazoezi. Kwa nini Kilifi tusipate kitu cha kujivunia na sisi?
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.